Na mama Karobo mwenyewe hayupo hata angepika.
Usijali mume wangu. Chakula hiki hapa.
Mama Karobo, hichi chakula umetoa wapi? Nakumbuka nimeshinda mwenyewe hapa nyumbani. Wewe ulikuwa haupo. Moto umewashwa saa ngapi? Na umepika saa ngapi?
Yaani wewe umelia una njaa. Mimi mkeo nakuletea chakula unakikataa. Pone kakile mwenyewe, si ndio?
Nenda kale. Sioni wivu. Nenda.
Nyie ndio sababu ya baba Karobo kuwa kilema. Sasa chagueni moja. Sawa. Nyie ndio sababu ya baba Karobo kuwa kilema. Na mmefanya mpaka sisi kuhangaika kumsaidia baba Karobo kwa ajili ya ujinga wenu. Sasa chagueni moja. Niwarudishe kwenye pete au mwende msituni mkachukue dawa.
Mimi naona ni vizuri twende msituni tukatafute dawa.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naomba tu turudishe kwenye pete.
Martin, sikiliza. Mateso kwenye pete mwenyewe umeyaona. Unawezaje kurudi tena kule ulipotoka? Ni heri twende msituni. Msituni tutajua tunafanyaje kwa sababu msituni ni huku.
Wewe pasa hujaelewa. Wewe unaona ni bora tukaishi kwenye pete ambapo tunapumua na mpaka sasa hivi unaona amekuja kutusaidia, tuko kwenye pete. Haya, unaenda msituni, umeshasikia wangapi wameenda msituni wakarudi? Ule msitu unaujua vizuri wao unaongea.
Hivi wewe unajua maisha tuliopitia kwenye pete? Si unajua vizuri?
Eh.
Eh?
Sasa mdogo wangu, twende. Kuna haja gani ya kunilaumu sana kiasi hicho? Kama mama kamesha twende. Katika. Shindwa shetani. Mungu simama na mimi. Kuna haja gani ya kunilaumu? Mama ameshakuja. Nimekuambia yuko hapa mjini. Kitendo cha kukwambia wewe sijakwambia kwa sababu sina simu mdogo wangu. Hakuna haja ya kunilaumu. Sasa unanilaumu nini sasa mimi?
Kwa hiyo kaka, huyo mtu aliyomleta mama hapa kwako, kwa nini asingemleta kwangu? Na yule mtu alivyofika, kwa nini usingeomba simu yake mnipigie mimi nije nimuone mama? Kwani ni mamako peke yako yule? Si mama wowote. Lakini mpaka mama amefika, mimi sijamuona. Unadhani mimi najisikiaje?
Unajua unaniongezea matatizo mdogo wangu. Subiria. Yule jamaa aliyemleta hapa mama huwaga ana tabia kuja hapa mara kwa mara. Kama atakuja nitamwambia, ebana, na dada anataka muone.
Hivi kaka, nikuulize swali. Kwa nini unapenda kuniambia hiyo sentence kwamba napenda kukuongezea matatizo? Sio mara ya kwanza, mara ya pili kuiongea.
Mimi ni kaka yako, na ninapokuwa na matatizo wewe unatakiwa utafute namna gani ya kunisaidia matatizo yanitoke. Badala ya kunisaidia unakuwa unanilaumu. Haujui lawama zinaua. Asikudanganye mtu. Unapokuwa na matatizo alafu mtu akakula.
Akakula.
Asikudanganye mtu.
Yaani umekosea afu na beti imeisha tayari. Kwa hiyo hujakosea.
Una akili wewe.
Unajua hata ya huku hii ndo unyama. Na sauti.
Kizito, mimi nimeshakusamehe toka mwanzo, ila hofu zako ndio zimefanya mpaka ukimbie, uondoke, sio ukimbie. Lakini hofu yako ndio ilikufanya mpaka wewe uondoke. Ndio. Ndio. Lakini usijali, wewe kuwa huru na sina shida sana. Lakini usijali, wewe kuwa huru na sina shida kabisa na wewe. Tumeelewana? Wewe ni rafiki yangu toka kitambo sana. Sisi ni karibu rafiki mimi na wewe kisa mwanamke. Tumeelewana?
Sawa. Ninashukuru kwa hilo.
Kuonyesha kazi. Alafu nashukuru kwa hilo, alafu wewe unaingia. So leo
Okay.
Eh?
Sawa. Sawa. Ninashukuru kwa kunisamehe.
Safi, karibu. Ah, namkaribisha mke wangu tena. Hapa nafika.
Namfanyia?
Wapi? Nabonyeza bonyeza.
Sawa.
Unamwambia lips. Kuna bwana anaongea naye.
Sawa, ndio kuongea naye.
Bwana anambia Lemi anaingia anasalimia, twende tushoot. Au sema hapa ni mmoja tumuangalie.
Hizi huwa ndio iko zaidi.
Atende. Twende shoot.
Okay.
Habari zenu? Salama.
Unamwona Zuchu huyu?
Ah, mimi ni sawa salamu kwa hiyo. Yeah. Salamu salamu msalimiaje? Asalimiaje mkono?
Huyu sana salimia tu.
Sasa hivi mume wangu.
Habari shemeji. Sasa hizi mume wangu, au sasa hizi mume wangu, habari shemeji.
Salama. Habari shemeji? Safi tu.
Safi tu shemeji yangu.
Twende hapo. Nasalimia. Action. Twende.
Action. Habari miwa Lemi.
Salama tu.
Habari Kizito Baba Sam.
Chekesha.
Leo hataki kusema habari shemeji. Mimi nikisema shemeji sawa. Ila wewe ndio unaweza ukasema mume wangu. Mimi kusema shemeji sio mume, labda mume wako.
Basi kama natoa tapeli.
Leo nifurahishe.
Za saizi mume wangu.
Salama bwana. Vipi? Kutoka kutafuta moko.
Kwema. Shemeji za saizi.
Angalia. Anakubonyeza huko. Tena mwangalia huko. Mwangalia huko. Katika ka
Ndio hicho.
Wanawake wanaweza wanatufanya wanaweza fanya tusiongee.
fanya tusiongee. Unaweza fanya tusiongee.
Sema kilugha chenu cha Kiingereza. Okay.
Ungetaka tuendelee.
Twende.
Tunafanya tusiongee, nimegundua hilo hivyo nikaamua nikuje ili rafiki tusiharibike.
Okay.
Action.
Action.
Wanawake wanaweza wakatufanya tusiongee. Nimeligundua hilo mapema, hivyo nimekuja urafiki wetu uendelee kama kawaida.
Rafiki wetu usiharibike. Nilijua mapenzi ya nguvu. Hata ningekueleza ukweli siku ile usingenielewa. Anzia hapo.
Okay. Twende shoot. Najua mapenzi yana nguvu kubwa sana. Hata hivyo, siku hiyo umenikuta nimempigia mkeo magoti. Ningekueleza mapema usingenielewa.
Hapa nisamehe sana rafiki yangu kumpiga magoti rafiki mke wako.
Naomba nisamehe rafiki yangu kwa kumpigia magoti mke wako.